Waislamu tushatahadharishwa, tuchukue tahadhari. Alafu usafi ni moja katika mapambo ya Uislamu. Usafi, usafi wa mwili na usafi wa ndani wa nafsi. Sasa wewe ukionekana umeugua ugonjwa wa uchafu, maana yake wewe hauko katika sifa ya Uislamu. Kwa hiyo niseme tu ndugu zangu kwamba tunatakiwa tuchukue tahadhari. Hali ya kipindupindu ni mbaya, na ikikumba kwenye familia mtu mmoja, jua karibia wote mnapata. Sio kila mtu anayeugua ana uwezo wa kujitibu. Kujitibu sasa inafikia hatua, kwa sababu ni ugonjwa wa dharura, serikali inaamua kubeba jukumu, na hizo ni fedha za wananchi zinatumika kwa sababu ya uzembe wako wa usafi. Mwenyezi Mungu anasema ma asabakum min musibati fabima kasabat aydikum, hakuna kitakachowapateni kitakachowasibu, hicho kitakachowasibu kimewapata kutokana na mikono yenu wenyewe, kutokana na nyinyi wenyewe na nafsi zenu. Sasa ugonjwa wa kipindupindu, wataalamu wa afya wanatuambia nini? Wataalamu wa afya wanatuambia ugonjwa wa kipindupindu unapompata mtu huwa amepatwa na jambo moja tu, amekula kinyesi. Amekula kinyesi. Ndio maana unaona hawa watumishi wa serikali sasa hivi wanakagua vyoo, kwa sababu ni moja katika vyanzo vya kuleta ugonjwa huu. Mtu asipokuwa na choo atajisaidia ovyo. Akijisaidia ovyo, nzi wataenda kwenye kinyesi kile, kisha watasambaa, wataenda kwenye vyakula. Mtu atajikuta anachukua embe anakula, amekula kinyesi. Vijiko umeviweka tu wewe mama ntilie, umeviweka hadharani hivi, nzi wanatua pale wanachezea. Waliotoka kwenye vinyesi wako kwenye kijiko. Wewe unafika unampa mteja kijiko, anachota wale anakula kinyesi. Alafu mtaka serikali wakuache tu. Usafi. Allah anasema wala tulqu biaidikum ila tahluka, msiziingize nafsi zenu katika maangamivu. Msiziingize nafsi zenu katika maangamivu. Ugonjwa wa kipindupindu ni ugonjwa wa aibu, asikwambie mtu. Anayetaka kuutetea labda haujamkuta tu. Shekhe, mgonjwa wa kipindupindu akibana na tumbo la kuharisha hapa, wote tumekaa huko hapa, ataona ni chooni na hatawaona wote kama mmo, atajisaidia. Ugonjwa wa aibu huo. Na Muislamu akiugua kipindupindu hauelewi Uislamu wake, kwa sababu ugonjwa wa kipindupindu ni uzembe. Wewe unaingiaje hotelini unanawa mikono bila sabuni, unanawa mikono bila maji ya moto, alafu wakati huo waishakupa tahadhari, kuna hali ya hatari, alafu haujali, ukiugua.